Nzuri Captain Joram Geveke. Rafael Aluba anamwekea katika nafasi ile sasa Kiango Wallace, Domayo Chumvi, Baruk Halfan, Joseph Petro Mahundi, Wadada Nicolaus anamwekea Mudathir Yahya Bas Domayo, Mudathir Yahya Muda anapenyeza pasi nzuri, lakini Mwadui anajitahidi kuzuia Bruce Kangwa Marus. Idi Selemani, Idi Naldo anajaribu kupenya na amefanikiwa. Idi Selemani weka pasi ile, nani anakutana nayo? Mambo tele pia kwa Mwadui Football Club, wanajaribu kwenda wao sasa. Rafael Aluba anapezea, oh, nakataliwa vizuri kabisa katika nafasi na hofia kuotea. Angegusa tu mambo yangekuwa yameharibika pale pale. Mudathir Yahya, Frank Domayo, Mudathir Yahya anakia Bruce Kangwa Marus, Idi Selemani, Idi Naldo, Kangwa Bruce. Azam anagonga kabumbu safi kabisa kwenye deep freezer. Gray Morris anamwachia Nicola Wadada, gawa sambusa pembeni huku Gray Morris na anaweka ice cream nzuri Gray Morris ili kusukuma timu juu. Mudathir Yahya Bas anaamua kumtafuta Kangwa Bruce. Wanaamua kwenda sasa vijana wa Mwadui, weka ndani kule katika nafasi yao. Vipi? Rafael Aluba, jaribio zuri wanafanya Mwadui Football Club.
Yes, Mwadui amekuwa aggressive wakijaribu kulazimisha Azam FC wafanye makosa, na hilo lilikuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kuandika goli, lakini Aloba hakuwa katika nafasi sahihi.
Amecheza foul, yupo chini Musa Chambenga. Mudathir Yahya Bas yupo chini, kiungo yule Musa Chambenga.
Alimkanyaga Mudathir. No, ni vigumu kujua kitu gani ambacho amefanyiwa Musa Chambenga, maana analalama sana.
Musa Chambenga ameshanyanyuka, yuko pale Yahya Mbegu. Wakati wa goalkeeper Benedict Haule anahakikisha ulinzi wako sawa sawa. Yahya Mbegu weka mpira mmoja mzuri ndani kula, anapishana nao Venance Ludovic ambaye weka goal kick. Benedict Haule amekuwa na wakati mzuri sana akimweka bench Mwadini Ali Mwadini kipindi hiki ambacho Razak Abalora kakwama huko aliko nyumbani kwa Ghana. Joseph Mahundi, Mudathir Yahya, Agre Maurice wanakwenda kucheza uani. Vijana wa Azam Football Club hawana wasiwasi, hawana pressure, wanasema hawa wetu ni foul. Joram Mgeveke, team captain wa Mwadui Football Club, kajikunja kwelikweli,
Aliruka na kiwiko Obley Chola Chirwa, wakati Mgeveke anaenda kucheza mpira juu akatanguliza mkono ule, na mwamuzi alikuwa sahihi.
yupo chini nahodha kikosi cha Mwadui FC Joram Mgeveke, kwa muonekano wake anavyong'ata meno Anaonekana amepata maumivu makali kiasi. Hiyo hapo ule mkono wa Obrey Chola Chirwa ulikwenda kumparaza.
Yeah.
Wakati huo Chirwa Obrey Mr. Hatrick akiwa nazo mbili msimu huu. Shughuli imekomaa kweli kweli, kidedea pale mambo burudani, kuna mchanganyiko mzuri, wapo wakaka na wadada, unaona vitu tu kwa pembeni. Uzuri wa ile kwa sisi wataalamu wa vitu kama hivi, unakaa juu pale, unakuwa unaangalia chini shughuli, unakuwa unaburudika mara mbili baba, unaelewa. Lakini Rashidi hapo Rashidi wana, Rashidi wana wewe wana.
Wewe una yako bwana.
Mambo mazuri sana kidedea cha Azam Football Club. Wapo watu pale bwana, mashallah. Ndio hivyo, utafanyaje? Raha ya kabumbu hii tutafanyaje sasa? Ndio raha yenyewe tumeichagua hii. 0-0 Azam FC dhidi ya Mwadui FC. Dakika 12 za mchezo. Mahmud Amir sasa goalkeeper wamwita golie Benjamin Soa na wadada. Mtu wa mwisho gusa ni Soa Benjamin, anawekwa chini. Benjamin Soa kangolewa steadily.
Ya Frank Domayo katika harakati za kutaka kuchukua mpira akamfanyia madhambi.
Shambenga anaweka pembeni kwa Harfan Maluk, weka cross nzuri sasa, control maridadi, weka ndani kule, cheza goalkeeper, inaongezwa nyingine tena. Alitani uzuri kweli kweli Rafael Oluba akacha mkwaju, kibendera kipo juu bwana, ule ameikataa hii si masiara bwana. Angalia alivyochukua mali ile,
Ya turning nzuri, lakini unaweza kusema Aggrey Morris hakufanya marking inavyotakiwa.
na kulikuwa na offside pia, manake alienda kucheza yule Venance Ludovic.
Offside. Yes, baada ya rebound inatokea offside. Mwamuzi msaidizi alikuwa sahihi.
Mwamuzi msaidizi nambari 2 Sande Komba kutoka Kilimanjaro. Offside ni 1-1, lakini nimevutiwa sana na ile tani ya Rafael Aluba kwa maridadi kwelikweli, akaachia mkwaju mmoja wa moto. Benedict Aule akamkatalia kwamba kazi yake ni kuhakikisha mpira hauendi kwenye nyavu pale. Agostino Samson anamtafuta kapteni wake Mgeveke, jaribu kuweka almasi huku inapotea tu mali ile. Hawatawai Venance Ludovic amewahi, anapambania mali ile, kutana na chuma mlinzi wa kimataifa wa Uganda Nicholas Wadada, mwamba kweli kweli, na kurusha haraka fasa fasa. Never Tigere, Never Tigere anaokea pasi nzuri Domayo, napigwa mkwaju mzuri kweli kweli huku, lakini umetoka nje. Yahya Mbegu rusha fasa, ni mali ya Mwadui FC. Mudathir Yahya, Frank Domayo weka ukwaju, umekaa mahala pake, anakataliwa. Yahya Mbegu, Venance Ludovic kutana na msitu kweli kweli, liwalo na liwe. Mudathir Yahya kata umeme katikati, Ya dimba pale ameshatoa nje, ni wa kurusha. Dakika 15, 0-0. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Gerard Matias Mdamu wa kugusa wa mwisho ni Bruce Kangwa Amarus. Halfan Baruk, Yahya Mbegu, Musa Chambenga anaipenyeza pasi tamu kweli kweli, na imeshatumbukia. Mpira umekuwa mrefu, weka cross ndani kwa imeshatoka nje. Goal kick. Ilipigwa pinpoint pasi moja tamu kweli kweli. Katika dakika 16 hizi Rashid Seif, mechi imekuwa nzuri, ushindani unatosha kabisa kuiclassify mechi kama ni ya VPL. Unakubali kwamba ndio.
Ushindani wa hali ya juu, Mwadui wakifanya pressing na wakiwa aggressive kuwafanya Azam FC wafanye makosa, na mipira mingi imekuwa ikienda pembeni, ambapo yupo Benjamin Soa, mara nyingine Gerard Matias Mdam na Venance Ludovic ambaye anampatna Rafael Aloba amekuwa akisogea maeneo yale kutaka kuwa pressure Nicholas Wadada pamoja na Bruce Kangwa, lakini bado Azam FC wamekuwa wagumu. Nafasi moja ambayo alipata Aloba ameshindwa kuitumia vizuri.
Wallace Kiango sasa anamwekea Gerard Matias Mdam, ni goal kick.
Bado Azam FC hawajatulia kabisa katika eneo lao, wanaonekana wanapoteza mipira kirahisi zaidi.
Aristika
Mwadui wameweza kuwa win katika hizi dakika 5 za mwisho, na ni rahisi kumuona Aristika Sioaba akiwa amesimama na kulalama